Tumempoteza kiongozi wetu shupavu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr.
Niliyoyatenda kwenu sasa yatosha, hayakuwa na thamani
John Pombe Joseph Magufuli.
Mimi nimeshasema nikifa mimi nazikwa nyumbani kule alikozikwa baba.
nilivyokuwa nanyi. Niliyoyatenda kwenu sasa yatosha, hayakuwa na thamani nilivyokuwa nanyi.
Na mimi ninajua mtanikumbuka kwa mazuri, si kwa mabaya, kwa sababu nimesacrifice maisha yangu kwa ajili ya Watanzania maskini.
Sasa umefika muda wa kuachana.
Kwa hiyo tusimame pamoja, tusibaguane kwa vyama, tusibaguane kwa ajili ya dini zetu, tusibaguane hata kwa makabila yetu.
Niliyoyatenda mabaya kwenu naomba mnisamehe. Sasa umefika muda
Sisi tuijenge.
Kufa tutakufa tu.
wa kuachana.
Unaweza ukafa kwa malaria, ukafa kwa kansa, ukafa kwa magonjwa mengine, kwa sababu kufa kupo.
Niliyoyatenda mabaya kwenu naomba mnisamehe.
Mimi ni mtumishi wenu na nataka niwaambie ndugu zangu, siku moja mtanikumbuka.
Niliyoyatenda kwenu sasa yatosha, hayakuwa na thamani nilivyokuwa nanyi.
Na mimi ninajua mtanikumbuka kwa mazuri, si kwa mabaya, kwa sababu nimesacrifice maisha yangu kwa ajili ya Watanzania maskini.
Niliyoyatenda kwenu sasa yatosha, hayakuwa na thamani nilivyokuwa nanyi.
Tuendelee kumtanguliza Mungu mbele, kila mmoja kwa imani yake, lakini tujenge Tanzania yetu.
Sasa umefika muda wa kuachana.
Mimi ni mtumishi wenu na nataka niwaambie ndugu zangu, siku moja mtanikumbuka.
Niliyoyatenda mabaya kwenu naomba mnisamehe. Sasa umefika muda wa kuachana.
Kongo ni ndugu zetu. Nilikuwa namueleza hata baadhi ya makabila ambayo yako Kongo yako pia Tanzania.
Niliyoyatenda mabaya kwenu naomba mnisamehe.
Nimemtaja Wabembe wako Kongo, wako pia Tanzania.
Na mimi ninajua mtanikumbuka kwa mazuri, si kwa mabaya, kwa sababu nimesacrifice maisha yangu kwa ajili ya Watanzania maskini. Tuendelee kumtanguliza Mungu.
Kufa tutakufa tu. Unaweza ukafa kwa malaria, ukafa kwa kansa, ukafa kwa magonjwa mengine, kwa sababu kufa kupo. Lakini kamwe tusimwache. Huo ndio wito wangu. Tusimame na Mungu. Kufa tutakufa.